Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyoona baraza letu ambalo liliahirishwa kipindi kilichopita limefanyika tena leo, na haya ni mambo ambayo tumeyaazimia kama baraza la madiwani. Kitu cha kwanza ambacho tumeazimia ni kwamba kulikuwa na nafasi ya kamati ambayo ilihitaji mabadiliko. Mwanzoni tulikuwa na hiyo kamati ya ugawaji wa ardhi, ilikuwa na wajumbe wawili ambao walikuwa wanaume watupu, lakini baada ya mwongozo mpya kuja, kumbe ikatakiwa kwamba tuwe na ke na me. Kwa hiyo kwa pamoja baraza la madiwani limewapitisha Mheshimiwa Jane Jacob Nyari na Mheshimiwa Karim Ephraim Mushi kuwa wajumbe wapya wa kamati hiyo. Hiyo ni kitu cha kwanza ambayo tuliazimia. Lakini pia la pili ni kuhusu ujenzi wa jengo jipya la halmashauri ya jiji la Arusha, ujenzi wa ghorofa 6, ambao pia baraza hili kwa pamoja tumeazimia na tumepitisha, na ujenzi huo utaanza mara moja, kwa sababu kama mnavyojua halmashauri ya jiji la Arusha ni moja ya halmashauri kongwe sana ambayo majengo yake nayo yalikuwa ya kizamani. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua, na serikali pia inataka kuhakikisha kwamba halmashauri zote za zamani zinapata ofisi mpya kwa sababu ya mahitaji ya wakati huu. Kumbuke lile ni jengo la tangu miaka ya ukoloni. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza ujenzi wa jengo jipya. Lakini pia tumepitisha ujenzi wa jengo au nyumba ya kuishi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Tukumbuke mkurugenzi wetu kwa sasa hivi anaishi kwenye nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo baraza limeona ni kuna umuhimu na serikali yetu imetupa pesa ya kujenga hilo jengo jipya la ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Na pia kamati ya fedha na uongozi utawala imepewa jukumu la kufuatilia mchakato mzima wa uendeshaji wa kiwanda cha Arusha Meat. Kumbuka jiji la Arusha lina kiwanda ambacho kinachakata nyama pale eneo la Sakina, na uendeshaji wa kiwanda kile umekuwa ukienda, lakini kuna saa kama mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo baraza limeipa kazi kamati ya fedha kuhakikisha kwamba wanafuatilia kuangalia nini haswa kinaendelea pale, lakini namna gani pia ya kuboresha uzalishaji wa kiwanda kile, kwa sababu ni kiwanda pekee cha nyama ambayo ina hadhi ile, lakini uzalishaji kidogo ulikuwa unasuasua, lakini baraza imeipa kazi kamati ya fedha ifanye mchakato mzima wa kufuatilia. Lakini pia kamati ya fedha imeelekezwa kufanya uhakiki wa masoko pamoja na pango zote ili mapato yaongezeke katika jiji letu kwa ajili ya kufanya maendeleo. Tukumbuke Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku mchana, kila wakati amekuwa akihimiza tukusanye kodi ili maendeleo katika jiji letu la Arusha, maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania yaweze kufanyika kwa kasi. Tukumbuke ukiona shule zinajengwa, ukiona barabara zinajengwa, ukiona vituo vya afya vinajengwa, yote hiyo ni kutokana na kodi ambazo wananchi wanalipa. Rai yangu mimi kama meya wa jiji la Arusha, ninawaomba wana wa Arusha, wafanya biashara, wenye maduka, wenye biashara mbalimbali, watupe ushirikiano katika kulipa kodi ya jiji. Kodi hii ndio inawapa watoto wetu elimu bure, kodi hii ndio inatupa barabara, kodi hii ndio inatupa miundombinu yote ya jiji la Arusha. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano. Anapokuja mtu wale wafanyakazi wa jiji kuja kufuatilia kodi za jiji, naomba mwape ushirikiano, msipambane nao wala msiwachukie kwamba wamekulenga wewe kama wewe. Lengo la wale ni kukusanya mapato ya jiji ili mapato yale yarudi kwenye kufanya kazi za maendeleo. Ukiona kuna elimu bure, maana yake ni kwamba kodi zimekusanywa na imetumika ipasavyo. Kwa hiyo niombe sana watu wa Arusha tumuunge mkono rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika harakati ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu, na tungetamani sana jiji la Arusha liwe jiji la mfano. Arusha inaanza na alfabeti A. A maana yake ndio mwanzo wa alfabeti zote. Sasa tungetamani pia kimaendeleo iwe ni jiji liwe la kwanza, na nilisema hata kwenye mkutano wa ufunguzi kwamba tunataka tuone jiji la Arusha likiwa kinara wa halmashauri zote 185 katika Tanzania inapokuja suala la maendeleo. Tukumbuke pia jiji la Arusha ni jiji la utalii, kwa hiyo tunataka kuona jiji pia linakuwa safi. Sasa yote haya yanawezekana kama tukishirikiana, katika mchakato mzima wa kukusanya mapato. Na waheshimiwa madiwani pia kama mlivyoona wamedhamiria kweli, kwa sababu baadhi ya mapato pia yamerudishwa kwenye vyanzo vya mapato, vimerudishwa kwenye kata zetu, nao wameahidi kwamba watapambana kuhakikisha tunapata mapato ipasavyo na mapato yote tunayostahili. Kwa hiyo rai yangu kwa wana wa Arusha ni kwamba tushirikiane katika hili. Na mwisho kabisa, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu, nitakuwa ni mtovu wa fadhila nisipo mshukuru rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Niseme rais amekuwa ni rais wa kuigwa, nafikiri sio tu na Watanzania bali bara zima la Afrika. Ni mtu amejitolea maisha yake kuhakikisha anawapigania Watanzania wanyonge, Watanzania maskini. Na ukiona kipaumbele chake cha kwanza ni kufanya nchi ya Tanzania inajitegemea. Sasa ili ujitegemee lazima uweze kujiendesha. Na unajiendeshaje? Ni mambo kama kukusanya kodi, alafu kodi ile inarudishwa kwenye mchakato mzima wa maendeleo. Unapoona kuna Stiegler's Gorge, kuna Standard Gauge, kuna miradi. Arusha kwa mfano imebahatika kuwa na mradi wa shilingi bilioni 520. Nafikiri ni mji wa kwanza au mkoa wa kwanza kupewa upendeleo wa namna hii, na jiji letu limepewa upendeleo mkubwa sana. Mradi ule ukikamilika, jiji la Arusha itasahau matatizo ya maji nafikiri kwa takriban miaka 20 inayokuja. Kwa hiyo rais ametupa upendeleo, na mimi kama mstahiki meya wa jiji la Arusha nina kila sababu ya kumshukuru, na niseme tumuunge mkono rais wetu katika kuhakikisha anaweza kuwasaidia Watanzania wanyonge wa nchi hii. Ndugu waandishi wa habari, mimi nashukuru sana. Ninawashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu nyinyi pia ndio sauti yetu. Tunapoongea ndani ya ukumbi huu, nyinyi ndio mnaweza mkatusemea huko kwingine nje kwenye vyombo vyenu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru sana, niseme Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.